Kwa habari isiyoegemea upande wowote kutoka kaskazini mwa bonde la Ufa hadi magharibi mwa Kenya, tunakupa habari kemkem kutoka kila sehemu pindi zinapojiri. Tunasema jinsi ilivyo bila uoga, tukikutangazia kutoka mjini Kitale. Hii ni Muliko na Radio Simba 96.9 FM.
Ni matumaini yangu kuwa hu buheri wa afya. Karibu sasa usikilize Muliko la Radio Simba. Jina langu ni Hesbon Magangi. Gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya amebainisha kuwa hana chuki wala kinyongo na spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula. Gavana Natembeya amesisitiza kuwa kando na ilivyoripotiwa kwenye vyombo vya habari, yeye hana chuki na kiongozi mwenzake kutoka jamii ya Mulembe na nia yake ni kufanyia Wakenya kazi. Akizungumza kwenye mahojiano ya moja kwa moja kwenye kituo cha televisheni cha Citizen leo asubuhi, gavana huyo aidha aliweka wazi yaliyojiri katika rabsha iliyojiri katika mazishi yaliyofanyika siku za hivi karibuni katika eneo bunge la Kwanza, kaunti ya Trans Nzoia.
So fika pale vijana wetu wakatuchangamkia sana. Wale vijana tu ambao wenyewe walikuwa wamepeleka huko. Unajua mimi nakaa na hao vijana, hao hawajui. So walikuwa wamepeleka vijana tu ambao ni watu wetu hapo tu. So wakanikaribisha vizuri, tukaenda tukafika kule kwa mazishi pale. Nikaenda kupeana of course heshima zangu kwa marehemu pale kwenye jeneza. Nikiwa pale jamaa akarusha mawe. Collins Chenani, jamaa mwingine kanono hivi tumbo kubwa lakini kama akili ni kidogo. Kakatupa mawe pale. Na pia asubuhi wakati watu wangu walikuwa wameenda kwenda kuangalia, maana lazima kuna mipango kidogo, wakapata mahali wameweka viongozi, ile tent ilikuwa imeweka colors za Ford Kenya. Sasa kama viongozi wote wanakaa chini ya tent ya Ford Kenya, na watu wangu wakasema hapana, kama ni Ford Kenya wanakaa pande pale, basi governor maana sio mtu wa Ford Kenya, waje akae pande na wananchi. Hawa jamaa hiyo asubuhi wakaleta fujo, hata wakavunja kiti changu. Na mimi kwa kawaida huwa sibebi kiti kwenda kwa mazishi, sio watu wangu walikuwa wanapeleka kiti cha nini. So kulikuwa na hiyo tension ilikuwepo. So wakati nilikuja vijana wakapiga pia kelele hapo, kelele kelele. So ilikuwa ni hali ya kuwatuliza ili ile program ambayo ilikuwa imebaki ikamilike.
Kwingineko, mbunge wa eneo la Butere Tindi Mwale amemtaka Rais William Ruto kukivunja kimya chake kuhusu swala la mgomo wa madaktari ambao sasa umeingia juma la pili. Mgomo ambao Mwale amesema unalemaza shughuli katika sekta ya afya. Akizungumza katika shule ya wavulana ya Mabole katika eneo bunge lake alipoikabidhi shule hiyo basi, Mwale amekosoa kimya cha Rais Ruto kuhusu swala la mgomo wa madaktari, kwani Wakenya wanaumia kwa kutopata matibabu na pia huenda hali ikawa mbaya zaidi iwapo idara zingine katika sekta hiyo ikiwemo wauguzi na wanafamasia watajiunga na wenzao kwenye mgomo huo.
Sisi tunaunga madaktari mkono. Maslahi ya madaktari iangaliwe vile hao wanaangalia maslahi ya binadamu akiwa mgonjwa. Sisi tunauliza rais, Gavana Oparanya yule alikuwa gavana, alimwambia aongee, atengeneze mkutano na madaktari. Hata mimi namuunga mkono, aite madaktari waelewane. Kwa sababu madaktari sio watu utaachilia tu hivi. The profession is demanding. Unamwacha leo, kesho anachukuliwa hata na nchi nyingine. Akienda Amerika anapata kazi, aende Uganda atapata kazi, aende private sector atapata kazi. Kwa hiyo ni mambo ya mazungumzo, waelewane, asikize kwa nini madaktari wana. Unajua sasa mkubwa ni mwananchi. Mwananchi akishaanza kusema, hata mimi nilipigiwa kura na mwananchi, akilia lazima usikize analia nini, usiposikia atakutoa kwa ofisi.
Kauli ya mbunge huyo imeungwa mkono na mwakilishi wadi wa Marenyo Shanda Geoffrey Ondiro anayeitaka serikali ya kaunti ya Kakamega pia kuliangazia suala la madaktari, akisema hospitali nyingi katika kaunti ya Kakamega pia hupitia changamoto si haba.
Serikali ya Ruto yafaa ishughulikie sana masuala ya madaktari kwa sababu wananchi kwa sasa wanaumia. Ukienda kwenye mahospitali wanaumia zaidi, na sio rais peke yake, pia county governments lazima pia wajibike, hasa kaunti yetu ya Kakamega. Tunamrai sana gavana wetu Fernandes Barasa pia ajumuike pamoja na gavana president ili mahospitali zetu zisimame. Kusema ukweli, ukitembea katika hospitali zetu hasa Kakamega County mzima, tuko na shida kubwa sana, kuanzia kwa madawa, madaktari. Kwa hivyo ombi letu sisi kama MCA ni kwamba ni lazima wale mawaziri ambao walichaguliwa na Gavana Fernandes Barasa waajibike na machief officers kuhakikisha kwamba kuna madawa zinafika katika hospitali na pia madaktari wanalipwa mshahara kwa wakati, na hasa sana wale wafanyikazi ambao ni wasaidizi katika mahospitali.
Kuhusu pendekezo la serikali kupunguza miaka ya kustaafu kwa walimu kutoka 60 hadi 55, mbunge huyo ametofautiana nalo, huku mwalimu mkuu wa shule ya Mabole Benson Otieno akishabikia hatua ya kupewa basi shuleni humo, akisema itaboresha viwango vya elimu na matokeo.
Hauwezi achisha mwalimu na 55 years, hata unafuu muongeze, kwa sababu the more ana get older, the more anakuwa wise, anakuwa more experienced. That's why professors, mtu ako 80 years bado ni professor. Kwa hiyo mwalimu akishafundisha sana anakuwa na maarifa mingi. Kwa hiyo tunafaa tuwaongeze miaka, sio kupunguza. Kwa hivyo ikikuja bungeni sisi tutapinga, tutataka waongeze miaka 5 mbele, sio kupunguza 5 nyuma. Kwa hiyo tuliona vile wanafunzi wanafanya, tuwaongeze basi na pia tengeneze dormitory ili tumotivate wanafunzi wanawiri zaidi, kwa sababu basi wao wanasema it's a walking class. Ukiwa kwa basi unaweza enda Kisumu, mwanafunzi ajifunze maneno huko, uende Nairobi, uende Mombasa, akitoka huko sio same na vile alikuwa hapa.
Tunatumainia kuwa hii basi itatusaidia hata kuweza kupata matokeo bora sana shuleni, kwa sababu itatusaidia kuangazia mambo ya masomo na zaidi.
Serikali kuu imeahidi kukamilisha baadhi ya miradi mikuu ikiwemo ukarabati wa barabara katika kaunti ya Bungoma kabla ya sherehe za kitaifa za Madaraka mwezi Juni mwaka huu. Akizungumza baada ya kuzuru kiwanja cha ndege cha Matulo eneo bunge la Webuye Magharibi, waziri wa barabara na uchukuzi Kipchumba Murkomen amesema kuwa baadhi ya barabara zilizokuwa zimeanzishwa hapo na zikakwama ikiwemo ile ya Misikhu Brigedia zinaenda kukamilishwa kabla tarehe mosi mwezi Juni ili kurahisisha uchukuzi wakati wa sherehe hizo za Madaraka.
Sisi tumekuja hapa kwa hafla ya kuangalia mambo yanayohusikana na matayarisho ya sherehe ya Madaraka ambayo itakuwa Juni tarehe 1. Hapa tumekuja kuona hii airport yenu tunaweza fanya aje ifanye kazi kama zamani na hata ipite hapo ikuwe airport kama airport zingine. Na rais amenituma, amesema lazima nifike hapa kwa sababu yeye amefanya kikao na viongozi hawa na akawajulisha hawa viongozi kwamba hii airport ya Matulo tunataka kujenga ikuwe ni airport ya maana kwa nchi yetu. Tutaweka lami mpya kutengeneza hii airport ipate lami mpya. So hapa itakuwa runway yake itakuwa 1.2 kilometers by 1st of June and we will have tarmacked hii runway. Pia nimekuja kuangalia barabara zenu ambazo zilikuwa zimekwama kama hii ya Misikhu Brigadier. So mnajua imekwama kwa miaka mingi. Tumesema ya kwamba tumekubaliana na viongozi wenu kwamba hii barabara ya Misikhu Brigadier lazima tuweke contractor mpya, kwa sababu ule mwingine amekuwa koigoi hawezi kazi. Tutalete mtu mpya, huyo contractor atakuwa hapa kabla ya tarehe 1 pia tunapokuja sherehe tarehe 1.
Kauli ya Waziri Murkomen imetiliwa mkazo na gavana wa kaunti ya Bungoma Kenneth Lusaka aliyesema kuwa uwanja huo utakapokamilika huenda ukawafaidi wakazi wa eneo hilo na kaunti ya Bungoma kwa ujumla, hasa katika sekta ya uchukuzi na biashara.
Vile amewaeleza, kuna mabadiliko mengi sana ambayo yatakuwa hapa. Sio tu watu watakuwa wanasafiri, tutakuwa pia na cargo aircraft ambazo zinakuja hapa kubeba mizigo mbalimbali. Kwa hivyo economy hapa itakuwa kubwa, na sisi tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa niaba ya hawa watu kwa kuchagua Madaraka Day iwe hapa kwetu Bungoma, kwa sababu ndio hizi vitu zimekuja, sio hapa peke yake inafanyika, lakini kule Bungoma pia kuna mambo mengi, stadium mpya na barabara na vitu mingi ambayo inafanyika. Kwa hivyo ni kuwashukuru tu hawa watu, tutaendelea kusimama na serikali yetu, na sisi hawa tukiongea nao kama viongozi wanatusikiza, na ndio tumewashukuru kwa sababu ni watu wetu.
Kwa upande wake, mbunge wa eneo hilo Dan Wanyama amewataka wakazi wa kaunti ya Bungoma kuunga mkono serikali ya Rais William Ruto, huku akimrai mwanakandarasi atakayepewa kazi ya ujenzi wa uwanja huo kuwapa wakazi wa eneo hilo kipaumbele. Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu amesisitiza haja ya wananchi wa kaunti ya Busia kuendelea kukumbatia masomo yanayotolewa na vyuo vya kiufundi katika jitihada za kubuni nafasi zaidi za ajira humo nchini. Akizungumza katika shule ya upili ya kitaifa ya wasichana ya Kolanya, eneo bunge la Teso Kaskazini, kaunti ya Busia, alipoweka jiwe la msingi kwa ujenzi wa ofisi za shule hiyo ikiwemo madarasa, Machogu amewashauri wananchi kuunga mkono vikamilifu vyuo vya kiufundi ili kuwawezesha kupata ujuzi utakaowasaidia kujiajiri, mbali na kutatua donda sugu la uhaba wa ajira miongoni mwa vijana.
Kama mtoto apati nafasi ya kwenda chuo kikuu, hiyo si ya kwamba ameanguka, si ya kwamba hakuna pahali ambaye aweze kwenda tena kujipatia masomo ya kiufundi ya ujuzi ambaye itasaidia nchi, ambaye itasaidia mtoto. Ndio kila constituency serikali imeanzisha TTI. Hakikisha ya kwamba mtoto kama amepata D, kama amepata D plus, kama amepata C minus, kuna nafasi yeye kuweza kuingia TTI. Hii mambo mnasikia ya housing, hii mambo mnasikia ya digital skills, watoto wetu ambaye wako katika TTI. Na hiyo ndio tunaendelea kuhimiza ya kwamba tukiinvest katika mambo ya elimu, vile vile lazima tuhakikishe ya kwamba watoto wetu wanapata nafasi za kazi.
Aidha, Waziri Machogu amedokeza kuwa serikali imejitolea kutatua tatizo la uhaba wa walimu kwa kuajiri walimu 20,000 kote nchini.
Masomo ndio kazi yangu, na niwaambie ya kwamba CBC tangu serikali ingie usukani, ile walimu ambayo tumeajiri ndio mambo yaende sawasawa ni 56,750, nambari ambayo haijawahi kuajiriwa tangu miaka mingi, nafikiri tangu uhuru hamjawahi sikia namba kubwa kama hiyo. Mwaka huu ile pesa ambayo tumepewa tena ya kuajiri walimu ni 20,000, 20,000 more teachers this particular financial year. Kwa hivyo serikali ya Ruto iko kazi.
Kwa upande wake, mbunge wa Teso Kusini Mary Emaase, ambaye alikuwa ameandamana naye, ameiomba serikali kupitia tume ya uajiri wa walimu TSC kuangazia swala la kupandisha vyeo walimu ambao wanajitolea kwa kazi na ambao wamehitimu, huku akitoa changamoto vilevile kwa walimu kutia bidii ili kufanikisha matokeo bora mashuleni.
Wacha niseme moja kuhusu walimu. We have teachers who are so hardworking. Wamesoma. Utapata PhD hata ako primary. Waziri, kwa ile ripoti ya task force, angalia hawa walimu wa bidii sana waziri, wakuwe promoted so that we can motivate them. Lakini pia kwa walimu tuweke bidii. Probably also look at how you promote on merit. Kama subject yako ndio inatoa E, E, E kweli, jiulize, what legacy do you want to leave? How do you expect to be promoted? Kwa hivyo pia walimu tuweke nini? Tuweke bidii.
Wakurugenzi wa shule za kibinafsi wanasema kwamba wanapitia changamoto kutekeleza mtaala mpya wa CBC. Wakiongozwa na Rafael Wanjala na Fatnat Leru, wanasema kuwa mtaala huo umekuwa na gharama ya juu kwa wazazi, akitaka serikali kusambaza vitabu vya mtaala mpya kwa shule za kibinafsi.
Tuna changamoto pia na CBC. Changamoto kama kwa mfano, sisi hatupati usaidizi kutoka mahali popote, ila tunategemea tu mzazi na mkurugenzi. So kwa hivyo siku zijazo tuomba serikali ili itusaidie labda kwa upande kama vitabu ama kwa upande wa kuajiri walimu. Tunaendelea na CBC. Mfumo huu ni mfumo ambao unavutia sana. Mfumo ambao kila mwanafunzi anahitajika kuwa na talanta zake. Kwa hivyo katika hii shule tunajaribu hata kando na kuwalimu, tunaleta watu kutoka nje, trainees, wale ambao pia wana talanta nzuri, ili watoto wa shule hii wanapotoka hapa wawe watu ambao watajitegemea katika nchi hii ya Kenya.
Sisi kama shule tumeweza kusimama kidede na tunang'ang'ana kabisa, na ni mfumo ambao unamwezesha mwanafunzi kukuza talanta zake ama wanafunzi wakuze talanta zao kupitia kwa vyombo kama uimbaji wa mashairi, uchezaji wa kandanda, kama somo la kifundi na kilimo. Wanafunzi lazima tutie bidii.
Mbunge wa Kapenguria Samuel Moroto amemtaka waziri wa jinsia na utamaduni Aisha Jumwa kusambaza sodo kwa watoto wa kike. Aidha, amesema kuwa mpango wa kusambaza vifaa hivyo umecheleweshwa kuwafikia watoto hao. Pia ameiomba bunge kuhakikisha vifaa hivyo vinafika kwa wakati kila kaunti ili kurahisisha usambazaji huo.
Kwa hivyo nataka nieleze waziri, kwa sababu wakati mwingi anazungumza juu ya sanitary towel. Mara wanasema kwamba wale women reps walianza kupanga namna ya kusupply, lakini ikakwama mahali. Ni mdomo tu bure watu kusema kuna hii kitu na hakuna. Kama hapa sasa, ile blanketi imezeeka, ndio watu wanararua na mtoto anatumia hiyo.
Mbunge huyo pia amesema kuwa wasichana wengi wanapitia changamoto si haba kwa kukosa vifaa vya sodo, haswa wanaotoka maeneo ya mashinani, na hivyo basi kuirai wizara husika kusambaza vifaa hivyo kwa kila shule hapa nchini kwa wakati. Na hadi kufikia hapo nahitimisha taarifa zetu za Muliko la Radio Simba. Jina langu ni Hesbon Magangi, nakutakia usiku mwanana.
Hizo ni habari za Radio Simba FM. Tunakujuza pindi zinapochipuka. Radio Simba 96.9 FM, sauti ya jamii.